Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tayari tupo katika viwanja vya ndege vya Mwalimu Nyerere Terminal 3. Kama unavyotambua hapo siku ya jana timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ilikuwa na mchezo katika nchi ya Sudani ikicheza na wenyeji wao Sudani na kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Sasa leo ni siku ambayo wanajeshi wetu, mashujaa wetu wa Taifa Stars wanarejea katika ardhi ya nyumbani, na kama unavyojionea nyuma ya mgongo wangu ni mashabiki na wapenzi wa Taifa Stars walioweza kufika hapa kwa ajili ya kuisapoti na kuipa nguvu na kusherehekea ushindi ambao umepatikana jana katika ardhi ya Sudan. Mimi nitaendelea kukujuza kila ambacho kinatokea hapa mpaka vijana wetu watakapokanyaga ardhi ya nyumbani na kuwakaribisha tukiwa na nderemo kibao. Bado tuko na mashabiki mbalimbali. Kama nilivyokuambia, mchezo wa mpira sio mchezo ambao unatofautisha mataifa au unatofautisha kama kabila au kwa lugha ambayo tunazungumza. Mpira unaleta amani, mpira unaleta umoja, mpira unaleta mshikamano na unaongeza upendo katika taifa moja na dhidi ya taifa lingine. Hapa tunao wenzetu nao wamefika kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo Taifa Stars ikiwasili katika ardhi yao ya nyumbani, na tumeona si vibaya na wao wakazungumza kwa namna ambavyo wanaipenda Taifa Stars. Mambo, Inaitwa nani?
Poa. Lee.
Lee.
Ndio.
Lee, Taifa Stars inarejea ikitoka Sudani na imepata ushindi wa mabao 2-1.
Ndio. Sasa nimesikia kuhusu ushindi. Hongera sana.
Tunafurahi sana kupata hongera kutoka kwako, lakini labda unafikiria Taifa Stars ifanye nini ili iendelee kusonga mbele?
Napenda mpira wa miguu pia na pia naomba taifa letu pamoja na Korea na Tanzania, michezo wengi nataka wataendelea vizuri sana sana na kila popote mpate ushindi.
Ninaitwa Jina.
Tina. Okay, Tina, unaongeleaje kuhusu ushindi wa Taifa Stars?
Hongera sana. Na nimepanda ndege taifa ya
Taifa Stars.
Taifa Stars sawa sawa. Nafurahi sana.
Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Bwana, fresh eh?
Fresh kabisa.
Sasa mbona naona kama design hivi umesanda hivi ni za upo okay nini wakati umekuja kuishabikia timu yako imekuletea ushindi nyumbani?
Hamna, niko vizuri na furaha sana, ndio maana nimekuja kuipokea timu yangu ya taifa.
Okay, labda unaitwa nani na unatokea kitongoji gani?
Kwa jina naitwa Silvanus Felix Moshi, natokea mitaa ya Buza.
Okay, umetoka Buza, umeacha shughuli zako, umekuja kuipokea Taifa Stars. Nini ambacho kimekusukuma wewe kuja kuipokea Taifa Stars?
Cha kwanza kabisa nimefurahi sana kufuzu michuano ya CHAN baada ya miaka 10 kupita. Umeona. Cha pili kilichonifurahisha kupata matokeo mazuri ugenini. Tulianza kwa kufungwa, baadaye timu ikaja ikasawazisha goli na ikapata matokeo. Hicho kitu kimenifurahisha sana na nimekuja kuipokea timu yangu ya taifa, Taifa Stars, na kuja kuipa nguvu ili tukienda huko Kamerun tuweze kufanya vizuri.
Okay, poa. Katika mchezo wa jana kila mchezaji alicheza kwa nafasi yake na akachangia asilimia 100 kupatikana kwa ushindi wa zile goli mbili. Labda wewe ulidhani kwa upande wetu mchezaji ambaye alikuwa man of the match kwa upande wako alikuwa nani?
Kwa jana mimi naweza nikampa Mkude. Mkude alijitahidi, alicheza vizuri sana, alitulia. Baada ya kufungwa goli la kwanza hakuwa na pressure yoyote kusema sijui, japo kiungo kilipelea, lakini alijitahidi sana kukaa mchezoni na kupotea kabisa, kama tulivyozoea mechi nyingine ambapo wachezaji wetu wakienda ugenini pindi tunapofungwa goli la kwanza huwa anapotea kabisa mchezoni. Ila jana alitulia, kupotea mchezoni, akawa anaendelea na mpira vizuri.
Mimi nampa Mkude kama sio Erasto Nyoni.
Okay, poa. Na unafikiri ushindi huu wa leo kwa wale ambao hawajaja kuipokea Taifa Stars wameitendea haki Taifa Stars?
Hapana kabisa, nasikitika. Kwanza nilijua nikija hapa nitakuta watu wengi. Kwa ushindi tuliopata jana mzuri, comeback ya hatari kabisa, hajawahi kutokea. Nilitegemea kuona watu wengi tumejaa hapa kuipokea timu yetu ya taifa na kuishangilia kwa nguvu zote na kuipongeza. Ila kwa ujio huu mchache nimeshangaa sana, ila sio mbaya. Naamini waliombea dua timu yetu mpaka tukapata ushindi wa goli 2-1. Tunaenda Kameruni. Bado tutaendelea kuisupport na tutaiombea iweze kufanya vizuri huko mbeleni.
Okay, poa. Labda tuongee na shabiki mwingine ambaye nimekuambia alikuwa hapa katika jopo la mashabiki ambao wamenizunguka. Hapa tunaye mwingine. Bwana, we mambo vipi?
Poa poa blaza.
Uko poa kweli?
La, tunashukuru Mungu tuko poa.
Zile goli mbili uliziona zote mbili wakati zinaingia?
Zote nimeziona mpira kapiga Erasto Nyoni.
La kwanza kapiga nani? La pili?
Nani Nchimbi.
Hebu yazungumzie kwanza kwa uchache sana, uliona ni magoli ya namna gani?
Ni magoli mazuri, ila nampongeza sana huyu mshikaji nani Nchimbi yule. Kaonyesha kwa sababu kapambana vya kutosha. Shela ni mchezaji ambaye alikuwa anatoka kwenye kupiga goli 3 kwenye ligi, kaenda kule naye kaonyesha mchango wake mkubwa wa kutosha, kwa sababu karibia naona goli zote mbili katengeneza katika mazingira ambayo katoka na move mpaka akaenda anachezewa, alafu tunaona yani kapambana kaonyesha, sababu alivyotoka mechi ya ligi na kule kaonyesha bado ni mtu ana kitu fulani anaweza akatusaidia. Mshikaji apambane, na tunawapongeza benchi la ufundi.
Mchezaji gani labda baada ya timu yetu ya taifa kuwasili utapenda hata upige naye picha?
Erasto Nyoni.
Kwa nini?
Jamaa yuko vizuri sana, ni mfano wa vijana wengi kwa sasa hivi ambao wanachipukia.
Okay, poa. Tuko naye dogo mwingine hapa amepiga jezi yake ya Manchester, alafu ataniambia kwa nini yeye ana ujasiri wa kuvaa hii jezi sasa hivi wakati timu yake imebakisha ikicheza vibaya tu katika michezo miwili inakwenda kushika mkia kule chini. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa jina Asmani Ramadhani.
Unakaa sehemu gani?
Buza.
Kimekuleta kitu gani hapa?
Nimekileta kitu chenye hapa kilichonifurahisha hadi nikija hapa, timu yangu ya taifa.
Wewe unacheza mpira? Unacheza namba ngapi?
Nacheza namba 2.
Timu yako inaitwaje?
Inaitwa Vituka.
Inaitwa Vituka. Okay, poa. Unapiga namba ngapi ukiwa uwanjani?
Nikiwa uwanjani napiga namba 2.
Unapiga namba 2. Kwa hiyo mimi nikiwa winga Teresa kwako spiti.
Au beti.
Au kweli? Umetisha sana mdogo. Sasa hebu tuambie, katika mchezo wa jana nafikiri ulikuwa ni miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa pembezoni mwa runinga zao kuufuatilia. Labda wewe mchezo kwa tathmini yako fupi uliuonaje?
Mchezo niliona ni ile sio mrahisi sana yani. Sudan nao walikaza, Tanzania nao walijitahidi hadi tukapata goli 2. Ndio uliona mchezo.
Na unafikiri kwa nini tulichelewa kuanza sisi na wakati kiuwezo ni kama tunalingana timu zote?
Kwa sisi wale pale wametumia nafasi zao, Tanzania imefanya mistake, imefungwa goli la kwanza. Tukajitahidi, tukaenda kipindi cha pili, makocha akaongea vyumbani, tukirudi fanyeni hivi, fanyeni hivi, na kweli tumepata goli 2 na tumeshinda.
Sasa mimi nimekuamini, nataka nikuulize swali moja kubwa sana na iwapo utalijibu vizuri huenda ukapata nafasi ya kuja kutembelea katika studio zetu.
Asante sana.
Sasa hivi tunatambua kwamba golikipa wa Taifa Stars alikuwa Aishi Manula. Sasa hivi wamemweka Juma Kaseja. Unafikiri kuna tofauti gani kubwa ya kumuondoa Manula na kumweka Kaseja?
Tofauti ipo kitu kimoja. Cha kwanza, Manula kuna mechi za AFCON Misri kule aliumia goti. Umeona? Aliumia goti akarudi Dar es Salaam akapambana majeraha hadi tukaja kumuona kuna mechi ya Simba Day akatambulishwa kipindi hiko avotoka timu ya taifa kutoka Kenya huko. Avokuja na niliwa akaambia nani, makocha akaongea naye akasema vipi? Akasema bado goti linamsumbua. Ndio maana kocha Ndayiragije akamwona Kaseja anaweza kumwamini, akaweza kumpa milingoti yote mitatu na kumweka langoni pale.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hivi ndivyo ambavyo tumekutana na mashabiki na unamuona ni kijana mdogo sana, lakini anaonyesha mapenzi ya dhati kabisa na timu yake ya taifa, na anakueleza kwa namna ambavyo anatambua hata ile milingoti miwili, jinsi anavyomtambua Manula, lakini jinsi anavyomtambua Juma Kaseja na sababu iliyomweka Manula nje. Kwa hiyo sisi tunaolitizama soka kwa nje tusiwe tunaongeaongea tu, wakati mwingine tuwe na sababu za msingi sana. Huyu kijana ameongea kitu kizuri sana. Nimefurahi sana kwa sababu ameshawahi kupanda ndege pamoja.
Na timu ya Taifa Stars, na alienjoy sana na akafurahi kuwaona wapambanaji wetu, wachezaji wetu, akisafiri nao katika safari moja. Mimi naendelea kukujuza mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika kuwasubiri wachezaji wetu wa Taifa Stars. Kwa hiyo usiondoke, kaa hapo hapo Jamvi Online, lakini usiache kusubscribe, kushare pamoja na kulike habari mbalimbali ambazo tunakuletea kutoka hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.